Mtazamaji wa Simamia TV, karibu kwenye kipindi cha mjadala. Mimi ni Mwafrika, nipo na Uncle G, mchambuzi wa kipindi hiki, tukiwa tunajaribu kukupa vile vitu ambavyo huenda sehemu nyingine huvipati, ila kwetu tunasema kwa nini tusikupe. Tunajadili vitu mbalimbali vinavyohusiana na maendeleo, changamoto mbalimbali kuzitatua ama kuelekeza namna gani, ama pia kuona namna gani tunasaidiana kama nchi yetu ya Tanzania, na sisi tukiwa ni miongoni mwa watu ambao tupo kwenye nchi hiyo ya Tanzania, tunaenda kulijenga taifa letu kiuchumi, miundombinu na vitu vingine, tunapaa, yani tunakuwa juu kabisa. Leo hii unamkuta Mwafrika anatamani kwenda Marekani, Ulaya kuishi, anasema natamani paone bwana palivyokuwa pazuri. Tuachane na huko. Mfano unakuta kijana wa Ngara, sawa, anasema anatamani kwenda kupaona Dar es Salaam, aione posta, magorofa ya posta.
Mm.
Kwa nini yale magorofa ya posta sijengwe Ngara ili naye wale wa kule Dar es Salaam watamani kuja Ngara kuyaona, eh?
Yayaone.
Kwa nini? Kwa tena kuongea hapa na Uncle G katika kipindi hiki cha mjadala, na kubwa zaidi tunaangalia viongozi sasa. Tumeona Rais Samia siku ambayo pale katika mkoa wa Pwani, mkoa ambao nilizaliwa pia, mkoa wa viwanda, lakini wengine wanasema mkoa ambao unaweza kukawa hujulikani, umemezwa sijui na Dar es Salaam, mimi sijui, lakini wengi ukimwambia mkoa wa Pwani utapata tabu sana. Wengi wanasema wanaenda Dar es Salaam, lakini unakuta Dar es Salaam kaenda wapi? Yuko mkoa wa Pwani, Kibaha, Bagamoyo, sijui Mkuranga, Kisarawe na sehemu zingine. Rais Samia bwana alizungumza katika kufunga yale kulikuwa na mafunzo ya wakuu wa mikoa pale, akawa amezungumza, ameguswa kutokana na kuona kuna madudu yanafanyika baadhi ya sehemu kwenye wilaya na sehemu mbalimbali, lakini hayaletwi au maamuzi hayafanyiwi na hayaonekani. Sana sana unakuwa unaona kwa watendaji wa chini, mwenyekiti kafanya hivi, mara kafanya hivi, mara mtendaji kafanya hivi, kafanya hivi, lakini unakuta ngazi ya labda wakurugenzi, wakuu wa wilaya, hizo kesi hazipo na watu wanaenda huko, na sana sana amesema wakuu wa mikoa wapo, ndio labda wanaweza siwawajibishe kuwaondoa, kwa sababu wakuu wa mikoa tukumbuke ndio wanawaapisha wakuu wa wilaya, si ndio? Kwa nini basi wanapoona kitu wasiende kunongoneza kule juu? Bana, kule kuna moja mbili tatu, nilishamuonya basi hivi tatu hivi, lakini mpaka anasema waziri mkuu atembee ndo aone bana. Na alizungumza baada ya kumsimamisha yule mkuu wa wilaya kule Mtwara vijijini, kama sijakosea, kuonekana na madudu mengi ambayo anayafanya katika ile wilaya. Uncle G, unadhani labda changamoto iko wapi mpaka tunaona vitu kama hivyo? Viongozi wanafichana siri au kuna kuogopana kwamba tumeteuliwa wote na rais?
Hapana, mi siamini hivyo. Kufuatia hiyo kauli ya mwenye Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kauli ya hivi karibuni na swali uliloniuliza, mimi nitakataa kwamba haiko hivyo. Ndege wanaoruka pamoja siku zote ndio wanaoruka pamoja.
Ndege wafananao.
Ndege wakishafanana, maanake uwezekano wa kuruka pamoja au wataruka pamoja.
Uweze kukuta njiwa na kunguru pamoja.
Njiwa na kunguru hawachangamani.
Unaweza wakalana nyama.
Licha ya kulana nyama watazidiana spidi, kila mmoja na spidi yake, lakini njiwa kwa njiwa basi watakuwa na spidi moja.
Okay.
Nimetumia huo mfano kwa nini? Nitumie mfano mwingine, giza na nuru havikai pamoja. Ukiona giza basi jua nuru imeondoka, ukiona nuru basi jua giza limeondoka.
Umeondoka.
Tafsiri yangu ni nini? Ni kwamba mtu akishakuwa mhalifu au mchafu lazima akae na wachafu wenzie, au kama mhalifu akae na mhalifu mwenzie. Kwa maana hiyo, Mwafrika leo hii tuashumu Uncle G ndo kiongozi wa ofisi hii. Mwafrika akafanya kitu cha tofauti ambacho hakiendani na maadili na maono ya ofisi, nikakuacha, nisikuonye, nisikuchukulia hatua wala kitu chochote, nikanyamaza.
Kanyamaza kama hauoni, ukafumbia macho.
Maana yake mimi na wewe tupo kwenye dili moja.
Kwa kinachotokea kwa hawa wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya,
Mm.
kuna mambo mawili.
Mm.
Either hawa watu ni the same, kwamba wote ni wale wale,
Mm.
au
Mm.
hawa wa chini anawahofia huenda wataondoa nafasi yake.
Mm. Mm.
Kwa sababu nimeshuhudia katika baadhi ya wilaya unaambiwa anaweka mkuu wa wilaya akiwekwa pale, lakini wale waliowakuta
Mm.
wanambadilisha, yani alivyokuja na anavyokuja kufanya kazi siku zinavyoendelea wanambadilisha, anafanana na wao.
Mm. Bwana bwana, hatuishi hivi hapa, sisi tunaishi hivi.
Sasa hii sisi hapa hatuishi hivi bwana, sisi tumekuta wanamwekea na kamati kabisa, wanamkalisha vikao vingi na nini.
Ukiishi hivi hapa huwezi kudumu bwana.
Sasa mtu anaona nifanyeje sasa hapa, nitumie nguvu yangu niondoshwe hapa au niwaache tu tuendelee kula wote?
Mm. Mm.
Hiki ndio kitu kinachokosti haya maeneo. Hiki ndio kitu ambacho kinakosti haya mambo mawili haya.
Mm.
Kwa sitaki kuamini kwamba kuna mambo yanafanyika katika eneo halafu kiongozi mkubwa katika ile eneo asijue.
Mm. Mm.
Na hata hivi waziri mkuu kuna maeneo anapita, anaongea, anatoa tamko, lakini bado hatuoni mabadiliko.
Mm.
Kwa nini? Ni katabia ambako kalishajengwa kwenye hilo eneo husika.
Mm.
Kwa ni ngumu sana. Labda itokee waseme bwana, kumbuka hawa watu Mwafrika. Kuna kauli moja nisiitumie, lakini nadhani itafanana, utaielewa huko mbele kwa mbele.
Mhm.
Kumbuka hawa wakuu wa wilaya, wakuu wa mikoa, madasi, sijui nani, wote hao ni watu ambao mara nyingi unakuta sio kwamba ameanzia kwenye wilaya hii au mkoa huu.
Mm. Mm.
Saa nyingine wengine wameharibu kule, wanachukuliwa kule, wanapelekwa huku.
Mm.
Kwa kama mtu aliharibu kule Mwafrika ukamchukua mpeleka kule, huyu mtu huwezi ukamgeuza shetani kule, ukamtoa kule shetani ukampeleka huko akawa malaika. Shetani ni shetani tu. Kwa kama kule ni alikuwa mtu wa hovyo, alifanya mabaya, haimaanishi ukimtoa kule ukamweka huko atakuwa mtu mzuri.
Mm. Lakini wanasema shetani akizeeka huwa malaika.
Hakuna cha kuzeeka. Shetani ulimuona hapa amezeeka.
Mimi sijui, nimesema pia.
Sasa shetani ingekuwa inazeeka ingekuwa ngine tuna relax hapa. Toka mababu zetu wa zamani huko wanaambiwa shetani yuko, anampiga shetani na hafi na wala nini.
Tunampiga shetani na afi wala azeeki. Hatujaona makaburi yao by the way.
Hazeeki. Kwa Afrika shida ni moja.
Eh. Mm.
Shida ni moja. Yaani hii ya kulindana inatuumiza sana.
Mm.
Hii ni ya kulindana inatuumiza sana. Ingekuwa mimi ndo naongoza nchi kwa kweli, mtu kiharibu kaa pembeni, pisha watu wanaoweza, kwa sababu kuna watu sana ambao wanaweza kufanya hizo kazi.
Uncle G, kumekuwa na tabia ya udanganyifu. Sawa, wewe umezungumza hizo point, lakini tulishuhudia ujio wa mkuu wa mkoa Kagera katika wilaya ya Ngara, hasa kata hii ya Kabanga ambayo ipo katika boda kabisa ya Tanzania na Burundi. Kuna vitu ambavyo hatujawahi kuviona, tuliviona. Tuwe tu mfano ile ambayo ilikuwa parking kule chini ambako soko la kimataifa linajengwa pale. Mimi tangu nije huku sikuwahi kuona mnyororo, si ndio? Yaani tunazungumza ule uhalisia. Hawa wakuu wa mikoa pia wanadanganywa na hawa waliopo huku. Sawa, hakukuwa na nyororo. Lakini viongozi wa huku chini wakaweka nyororo.
Na alipoondoka ulitolewa.
Tukashangaa hii vipi? Alipoondoka tu hata masaa matatu manne hajafika mnyororo.
Nakumbuka aliondoka saa 11, saa 12. Saa 1 tulipita pale, mnyororo haukuwepo tena.
Mnyororo haupo. Lakini pia ukisema mimi hapa nazungumza kutokana na kauli kusema labda huwa wanalindana, kuna wakati wanawaongopea hawa wakuu wa mikoa hawajui. Sawa. Hivi mkuu wa mkoa kama asingekuja siku ile kule chini kwenye ile parking na angesikiliza maneno ya pale kwenye ule kile kikao ambacho diwani wa kata hii Bwana Hafiz akiwa anazungumza kwamba kumekuwa na shida, wananchi wanataka hivi, mara wengine wanazungumza hivi, kama asingeenda kujionea parking zote na mazingira yaliyopo, wewe unadhani angetatua ile kero kwamba parking yako sehemu nyingine? Kwa maana kuambiwa, sitaki kuamini kama hajaambiwa kabla.
Ingekuwa ngumu.
Kwa mara nyingi kuna watu wanasema bwana Uncle Juna unaenda Huko bwana, huko unapoenda watu wana hivi waongo waongo wako hivi, kuna namna tunatengeneza mazingira. Kwa hiyo viongozi kuna namna huoni kama huwa wanadanganywa. Kwa hiyo nao wanaenda ule uongo wanauchukua wanaondoka nao wanadhani ni ukweli, lakini kumbe ni uongo, alafu baadaye wanaangonga bwana, huyo kaondoka.
Hilo pia
Zinakuwaga hivyo.
hilo pia huwa inatokea hata katika baadhi ya miradi. Kuna baadhi ya viongozi sio waadilifu. Unakuta mradi inaombwa pesa kubwa kuzidi ule mradi. Na kwa sababu hawa viongozi wengine wanakuwaga na mambo mengi au sijui nisemeje, wanakuwa wanapopewa ile taarifa wanaipokea kama ilivyo, afu maisha mengine yanaendelea.
Ila kuna TAKUKURU nao wilaya sehemu husika, labda ni wilaya au ni wapi, wanafanya kazi gani nao?
Mimi nadhani hilo niliwahi kuliongea kwenye
Wana kazi gani?
kipindi cha swala zima la mkataba.
Hata siku moja mimi sijasikia kwamba huyu kakamatwa, huyu na rushwa, huyu hivi, usikii.
Au hizo taasisi zipo. Hizo taasisi zipo, lakini tumwachie mtazamaji ataweka comment yake kuhusu hizo taasisi. Lakini Mwafrika, to be honest, mimi kuna mtu ambaye alikuwa mkuu wa mkoa mpaka leo amebaki kwenye mindset yangu. Natamani wangekuwepo kila mkoa basi awe kama yule Aggrey Mwanri ambaye alikuwa mkuu wa mkoa wa Tabora.
Nani huyo? Mzee wa engineer Tabora, Toronto.
Lakini kuna mkuu wa mkoa mwingine ambaye yupo I think Mara kama sikosei, ama anaitwa Rasimtanda kama sikosei. Hawa ni moja kati ya marasi ambao to be honest wamekaa kwenye mioyo yangu. I wish kwamba kila mkoa ungekuwa na mkuu wa mkoa kama yule. Yaani ni viongozi ambao kuwadanganya ni issue sana. Yaani akija eneo fulani ni serious. Anafuatilia kitu hatua kwa hatua. Ambapo kwa nchi hii tuna wakuu wa mikoa kama wachache sana. Wachache mno. Kwa sababu Mwafrika, kumbuka, unapokuwa kiongozi wewe ni mali ya umma. Na kama ni mali ya umma inamaanisha kwamba umma utakutumia unavyotaka wenyewe. Kuna michezo ambayo inafanyika kwenye baadhi ya wilaya, kwenye baadhi ya mikoa. Unakuta labda gari limeharibika kitu kidogo cha milioni 1, gari linapaki hata 500,000.
Hata 500,000.
Je, ni kweli hiyo ofisi imekosa pesa ya kutengeneza ile nani? Sasa Mtanda, ile hiyo gari, Mtanda alienda akagundua michezo inafanyika kwamba Mwafrika yuko kitengo fulani, gari inaharibika na ipaki. Hela ya kutengeneza tu ashumu hata ni milioni 5. Lakini hiyo pesa kwenye ofisi ipo, lakini ile gari itakaa miaka 4 5. Wanauziana wao kwa wao mle ndani kwa bei nafuu kwamba gari mbovu. Lakini kama gari inaweza kununuliwa na mtu binafsi akaenda kuitengenezesha, serikali inashindwaje kuitengenezesha?
Serikali inashindwa.
Unakuja kugundua ni michezo ya ovyo michafu. Sitaki kutaja ni wilaya gani zinaweza zikawa zinafanya hivyo, lakini ujumbe unafika naamini. Sio, umenielewa? Kwa hiyo mimi nadhani ni kwamba unapokuwa kiongozi, hakikisha kwenye maeneo yako yote unakuwa ni kiongozi wa kufika eneo husika. Yaani usiwe kiongozi wa kupewa taarifa juu juu.
Umekaa ofisini.
Umekaa ofisini.
Na tunao wengi wakuu wa wilaya design hiyo.
Wapo.
Wakuu wa wilaya, wakuu wa mikoa hawaendi site.
Wapo. Site.
Nitolee mfano. Mimi unajua bado mimi nitaangalia hii wilaya. Mimi ndo nilipa mambo nayaona, sawa? Sitaki kusema kwamba pia pale mkoa alidanganya. Japo leo ni tarehe 29. Tarehe 30 na inakuja kuhusiana na maji Kabanga.
Inakuja. Maji.
Kwamba maji yatakuwa yanatoka.
Inatoka.
Sitaki kunukuliwa vibaya.
Na kipindi kipo. Kipindi kipo aliyeahidi.
Lakini
Aliyeahidi kipindi kipo Simamia TV.
je, mkuu wa mkoa kama kaambiwa maji tarehe 30 mwezi wa 8 yatakuwa yametoka, alafu hajatoka, unataka kumlaumu huyu mkuu wa mkoa katika shaidiwa na kurudi huku mbali kutoka makao makuu ya mkoa wa Kagera wapi Bukoba, si ndio? Mpaka huku ni parefu. Lakini pia je, atakuja kwa ajili ya mradi wa maji wakati huko kuna mkuu wa wilaya tayari mwakilishi wake?
Toka Masasi.
Tulienda Kirusha, nikata Kirusha, kwa sijui kijiji gani kama sikumbuke vizuri pale.
Yes, ni kati.
Wakasema ule mradi wa maji ulikuwa unasuasua, si ndio? Nani engineer alikuwa kakimbia. Lakini mkuu wa wilaya akasema bwana mkuu wa wilaya Ngara, Akasema bwana popote ulipo huyu jamaa akamatwa.
Mkuu wa wilaya. Akamatwa.
Alikuja akamaliza mradi.
Natamani hicho kingefanyika kwenye mkandarasi aliyetimuka na kwenye ule mradi wa soko la kimkakati.
Wa soko la chini kule Nzazi. Kakimbia na bii za watu.
Itakiwa afa na yeye
Zaidi ya miaka 20 huyo unampata wapi? Na nasikia ni Mkenya yule mkandarasi sasa.
yupo hajafa bwana.
Hawezi jua miaka 20 imepita blaza. Lakini ndio hivyo nataka kuzungumza. Hawa viongozi wao wanadanganywa na pia wananchi tunayafumbia. Kwa nini mtu anamdanganya kiongozi fulani alafu kwenye mkutano wa hadhara? Wewe ni mwakilishi wa wananchi. Sawa? Umepewa nafasi. Kaja mkuu wako. Zungumza waliopo pale, uwatetee wananchi wako.
Pengine
Unasema hatuna shida yoyote, maji yapo ya kutosha, sijui kitu gani, wakati wananchi wako maji mpaka wakavizie kwa hafizi au wakapange foleni au waombe dua Mwenyezi Mungu awashushie mvua ndo wanywe.
mvua. Sasa hivi watu wanaona wanaanza kusema afadhali mvua zinyeshe. Maana shida ya maji imekuwa kubwa sana.
Sasa zaidi ya miaka mingapi ya uhuru wa Tanganyika na muungano wa Zanzibar na Tanganyika kuwa Tanzania, zaidi ya miaka 50.
Zaidi ya miaka 60. 50, yes.
Mpaka leo hii tupo tunasubiria ni waomba Mungu ili maji yaje tunywe sehemu nyingi. Na kuna mimi sitaki kupinga, lakini hawa wanawaongopea viongozi wetu wakubwa hawa wa chini. Mfano Uncle T, nataka tumalize kipindi, lakini unajua kuna wakati unapoona vitu inabidi uvizungumze. Nimeona sema wamesema 80% sijui ngapi. Mama ametoa sijui wametolewa ndoo kichwani.
Ametoa mama ndoo kichwani.
Mimi labda niko Ngara ndio maana sioni sehemu nyingine. Lakini kwa namna tulivyotembelea vijiji vya Ngara, tuulizane hii wilaya ya Ngara ni wangapi ambao wana maji safi na salama?
Mimi nikichukulia wilaya ya Ngara siwezi kutaja moja kwa moja asilimia ngapi wana maji, lakini ni sehemu ndogo kwa sababu
Au ni sehemu ngapi, vijiji vingapi? Kama tu Ngara wilayani pale pale mjini kuna ambao wanalalamika maji.
shida ya maji of course kwa wilaya ya Ngara bado ni kubwa sana.
Kata ya Kabanga ambayo tuna hadhi ya boda, mpaka wa nchi na nchi mkubwa,
Of course hiyo ni changamoto kubwa sana kwa sababu
bado maji hamna, tunategemea vyanzo hivi viwili. Mtu binafsi anaweza kuchimba kisima cha milioni 15.
yani
Sitaki kuzungumza vibaya, serikali inaweza, lakini tunafeli wapi?
Pengine tusubiri, tayari rais ameshatoa magari katika
Na pesa imetoka.
kila wilaya kama sikosei, au kila mkoa, nadhani ni kila wilaya, magari ya kuchimba visima. Pengine tuone matokeo ya hayo magari itakuwaje. Pengine inaweza ikawa lakini kiukweli kwa Ngara bado ina shida ya maji kwa eneo kubwa sana.
Sawa, tunamalizaje kipindi chetu kwa sababu tumeona viongozi, Rais Samia kweli anaumia na anahitaji msaada wa viongozi wa chini. Haiwezekani mpaka waziri mkuu aje. Hasa waziri mkuu atafika saa ngapi Kabanga?
Waziri mkuu hawezi kufika kila eneo.
Na Tanzania ni kubwa, ina mikoa zaidi ya 20, si ndio? Mikoa kama 24, 26, yaani zaidi ya 20.
Shina kitu.
Anaweza kafika kwa muda wote, na jiografia area yetu ni kubwa sana.
Kiufupi, nchi kama nchi haitaki kumtegemea kiongozi mmoja. Na ndio maana rais anatoa uteuzi wa mawaziri, sijui wakuu wa wilaya na wakuu wa mikoa na wakuu wa idara mbalimbali, wakuu wa idara mbalimbali.
Wakurugenzi, watendaji, watu wa usalama wapo katika kila kona.
Yes. Ili mradi tu wamsaidie. Ya maana kwamba kama kitu kitafanyika huku, rais wala waziri mkuu hawezi kufika huku kirahisi. Na wanaweza hata wakatoka madarakani hawajai kukanyaga. Lakini wapo wawakilishi wao. Sasa hawa ndo wana shida kwa sababu hao ndio ilitakiwa wasimame badala ya rais. Kwa kama pia rais amejitokeza hadharani akasema, maanake kimemkwaza kwa muda mrefu. Kwa sababu rais sio mtu ambaye anaamka tu na kutamka neno lolote.
Ni ngumu.
Ni ngumu, inamaanisha kwamba hicho ameshakifanyia uchunguzi na ameona kinamdhalilisha yeye kama rais na kinamrudisha nyuma kwenye utendaji kazi wake. Kwa hiyo ni wajibu sasa wa kila mtu ambaye amepewa wadhifa kama kiongozi kusimamia kwenye eneo kuanzia ngazi ya chini mpaka ngazi ya juu, kuangalia ni jinsi gani wataweza kumsaidia rais.
Sawa, nikushukuru sana Uncle Jim, mtazamaji wa Simamia TV. Mimi ni Mwafrika, tulikuwa tunazungumzia suala zima la Rais Samia, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, jinsi alivyozungumzia, naona ambavyo anaona kama anasikitishwa. Haiwezekani mpaka atembee waziri mkuu ndio aseme bwana mheshimiwa rais aje mnongoneze bwana kule bwana Kule maji yamezidi unga, yule bwana hatufai kabisa. Wakati huo kuna viongozi ambao waweka. Kwa nini viongozi wasichungane wenyewe? Umeona? Ndio rais mwisho wa siku alimtumbua mkuu wa wilaya kule, alimweka pembeni mkuu wa wilaya wa kule Mtwara vijijini kwa kumbukumbu zangu, na aliongea akiwa katika mkoa wa Pwani pale, katika mkoa ambao unaongozwa na mkuu wa mkoa Abubakari Kunenge, tulishawahi kufanya naye kazi pia. Mtazamaji, weka maoni yako na wewe unazungumziaje swala hili? Je, nini kifanyike na ipi ni njia sahihi ili kuhakikisha basi nchi yetu inapata maendeleo? Tuache vijana wetu kuwa wanalilia, au sisi wenyewe vijana, sawa? Uone mimi nimeishi Dar es Salaam muda mrefu nini, lakini kwa nini kijana wa Ngara alilie kwenda kuona gorofa la Posta? Ngara nzima, kwa nini Ngara? Kwani Ngara hamna mabosi? Hamna, kwa nini wasiwekeze huku? Tumeona Arusha pia, nataka tumalize. Tumeona Arusha kuna bonge la gorofa limeshushwa la maana. Kwa sababu gani? Si inaonekana wana maendeleo mazuri, viongozi wake angalau wanafanya vitu vizuri, wanaweka mambo yanaeleweka, wanashushiwa vitu.
Labda tutegemee mradi wa Tembo Nickel, pengine utaleta matokeo mazuri.
Kama ni soko tu mtu kakimbia na hela. Vipi? Huyo mtu ambaye amewekeza kutoka South Africa, Afrika ya Kusini. Tembo Nickel nadhani ni kampuni kutoka Afrika ya Kusini, watu wa design hiyo wanashirikiana ushirikiano na watu wa Amerika. Hivi mtu anaweza kaondoka mbali kabisa mpaka mpangie ndege. Kenya hata basi unafika na kaondoka.
Nasemekana watu watapiga pesa, pengine tusubiri watakaopiga pesa ndefu basi watatujengea magorofa.
Sawa. Yote heri. Mtazamaji, weka maoni yako hapo chini.